Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa mume wangu walikimbia na mtoto kwenda ujinini. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 4. Sasa wakati tunaondoka mbele kidogo, shangazi akaniuliza swali la ajabu sana. Swali lililofungua picha mpya kuhusu Maskito. Aliniuliza hivi, Mwanaisha, nimekusikia pale ukimwambia yule mtu sokoni kwamba huyo uliyezaa naye ulifunga naye ndoa. Ilikuwaje ukafunga ndoa kwa siri bila kuniambia mimi? Kwanza nilisimama, nikamwangalia shangazi kwamba anasema kweli au ananitania. Nilipomuuliza akaniambia, nakwambia kweli, sijui kama ulifunga ndoa. Shangazi, mahari si ulipokea wewe? Ndoa ikafungwa kwako pale. Shangazi alikataa katakata. Basi tulikwenda hadi nyumbani Oysterbay. Pale mahali ilipokuwa nyumba tulikuta ni supermarket tu. Tulibaki tunaangaliana na shangazi. Macho yangu yalijaa machozi sana. Tulirudi nyumbani kwa maelekezo ya shangazi kwamba kesho yake asubuhi tupande basi kwenda Tanga nyumbani kwa wazazi wa Maskito. Tulipofika nyumbani, shangazi aliniuliza vizuri kuhusu mume wangu. Nikaanza kumsimulia mwanzo hadi mwisho. Akaniuliza swali moja tu na kunipa ufafanuzi mwingine mmoja tu. Hivyo vitu vyako hapa kwangu uliviweka wapi kama unasema ulivileta? Sikujua ni mjibu nini shangazi. Mimi siku zote nilijua vitu vyangu vilikuwa kwenye chumba kimoja cha uani ambacho alikifunga tu. Ufafanuzi alionipa aliniambia, mimi ulichoniambia una mimba imefika miezi 7. Ndio nikakwambia uje ujifungulie hapa. Mzazi mwenzio kuja hapa sikushangaa kwa sababu kama una mimba lazima kuna mwanaume. Basi tulilala na kilio siku ile. Shangazi akaniambia tutakwenda kutoa taarifa polisi baada ya kufika Tanga na kukuta tutakayoyakuta. Kesho yake tulifunga safari hadi Tanga. Mpaka hapo Maskito alikuwa bado hapatikani hewani. Tulifika Tanga hadi nyumbani kwa wazazi wa Maskito, tuliwakuta wale wale ambao walikuja Dar kwenye harusi na tukasafiri nao kwenda Tanga kwenye nyumba ile. Niliwasalimia lakini hawakuonesha kunichangamkia au kunifahamu. Nikaeleza sababu ya safari yetu toka Dar. Katika kusimulia sikusema habari zenye maswali, nilisimamia kwenye kuondoka na mtoto tu. Baba yake Maskito alishangaa sana. Akamwangalia mke wake kisha akasema, sasa kama ni kweli unayoniambia, mbona yule bwana mimi namkumbuka vizuri sana. Lakini siku ile hakuja na wewe. Alikuja yeye pamoja na kijana wake ambaye alisema anamsaidia kazi zake kule Dar es Salaam. Na mama mmoja aliongozana naye ni mke wa shemeji yake. Ndivyo alivyotuambia yeye. Sasa leo hii unaposema ulikuwepo kwenye msafara na shangaa sana, alisema mzee huyo. Kati ya habari au taarifa zilizowahi kunishangaza ni pamoja na ile. Kwani nilirudi nyuma sana na kujiuliza kama inawezekana maajabu yale ndivyo yalivyo. Niliona ni jambo ambalo haliwezekani, ikabidi nimuulize yule mzee vizuri. Mzee, unamkumbuka vizuri huyo Maskito na siku yenyewe au unachanganya watu? Nichanganye watu kivipi? Si yule mtu unayemsema ni mtoto wetu? Yule sio mtoto wetu bwana. Alitualika kuja kwenye harusi yake tu na aliahidi ataturudisha baada ya harusi kumalizika. Sasa mzee, mbona pale nyumbani kwake mliongea mambo ya miezi 9 na akawa anawaita baba na mama? Akaniuliza kama kweli nina kumbukumbu sawasawa, nani alitambulisha wenzake mara baada ya kufika pale nyumbani kwake. Mimi nikadakia kwa kusema ni yeye. Mzee huyo akacheka sana.
Mkewe naye akacheka sana na kusema, yule mzee aliyevaa kofia ya pama ndiye aliyekuwa mtambulishaji mkubwa na wala sio yeye. Wewe binti, tangu umekuja hapa Tanga na huyo shangazi yako umewahi kuwasiliana naye? Ah, sijampata hewani. Nilimjibu haraka ili aulize swali lingine ambalo nilikuwa nina uhakika angeuliza. Kabla ya ndoa yenu hukuwahi kuzungumza naye kuhusu maajabu au maswali kuhusu yeye? Cha ajabu, swali hilo lilinifungua akili kwamba ni kweli sijawahi kumshirikisha kwa sehemu kubwa kuhusu yanayokuwa yananitatiza kuhusu yeye. Sio kwa kina sana, nilisema. Mahari yake unasema alipokea shangazi yako huyu, lakini na yeye anakataa, si ndio? Nilimjibu ndio. Akaniambia, we si una simu? Hebu mpigie tena sasa hivi tuone. Sikuwa na ajizi, nilimpigia simu shangazi ingawa alikuwa pale pale, na simu iliita huko kwingine, nikawa na matumaini itapokelewa. Kweli matumaini yakawa mazuri, ikapokelewa tena, niliweka sauti ya nje. Shikamoo shangazi. Nilimpa salamu inayomstahili. Marahaba ndugu yangu. Nimeshakupigia simu mara kadhaa, lakini simu yako inakuwa inatumika tu. Mpaka nikasema huenda umebonyeza mahali ili iwe hivyo, alisema yule shangazi feki. Nilimjibu sio kweli, sijabonyeza popote pale. Ila mi mwenyewe nilikuwa na matatizo. Akanipa pole, lakini akasema, kabla hujanieleza matatizo yako umeshaolewa kwanza? Swali lake hilo tu lilinipa shaka, nikamjibu, niliolewa shangazi, lakini yakatokea matatizo kwenye ndoa yangu. Ndiyo maana nikakupigia shangazi. Matatizo gani tena? Kwanza nilianza kwa kumuuliza kama anakumbuka safari yetu ya kwenda kwake kupokea mahari hatimaye ndoa. Lini hiyo? Nilimsimulia kwamba ni lini na ilikuwaje hadi alivovaa, akasema, mwanangu, umeanza kuchanganyikiwa siku hizi. Aliposema hivyo niliwaangalia wale wenyeji wetu, kwani nao walikuwa wakisikiliza kwa umakini sana maneno ya yule shangazi wangu. Ina maana hatujawahi kuja huko kwako shangazi? Nilimuuliza swali. Akajibu, hata siku moja. Kwanza mimi katika mikoa ambayo sijawahi kuishi ni hapo Dar. Basi nilichofanya nilimuaga yule shangazi feki na kukata simu, kisha nikawaangalia wale wenyeji wetu kwa macho yenye wasiwasi mkubwa. Yule mzee akasema, umeona sasa binti, hapo ina maana kwamba mchezo wote ulisimamiwa na huyu shangazi yako wa uongo. Ina maana kwamba baada ya wewe kuonesha nia ya kukubali kuolewa, mchumba wako aliamua kutengeneza shangazi wa uongo kwa sababu zake anazozijua mwenyewe. Ukimya ulitawala, mimi nikasema moyoni kwamba ule ukimya ulikuwa ujumbe kwangu kwamba msaada wao kwangu ulikuwa umeishia pale. Hakuna lingine lililokuwa likiendelea kwao. Nilianza kufikiria namna ya kurudi Dar es Salaam, ambako niliamini na kwenda kuanza maisha mapya yenye majibu ya matatizo yangu yote yaliyonipata kwa muda mrefu. Sasa wazee wangu, sisi tunaondoka kurudi Dar, niliwaambia. Wote walikubaliana na mimi kuhusu uamuzi wetu wa kurudi Dar es Salaam. Tuliondoka Tanga tukiwa tunasindikizwa na watoto wawili wa ile familia. Tulipata muda wa kubadilishana mawazo na wale watoto tukiwa njiani. Walishauri tukifika Dar tutafute mganga mmoja wa kienyeji ambaye ataniangalizia kwenye ramli nini kimetokea. Kwangu lilikuwa wazo zuri sana, nilikubaliana nalo. Kweli baada ya kufika Dar es Salaam, shangazi aliniambia twende kwa mganga kabla ya kufika nyumbani, wala kwenda kutoa taarifa polisi. Tulifika kwa mganga mmoja mahali ambapo shangazi ndiye aliniongoza. Alitupokea, akatuhudumia kwa kuanza kutusikiliza. Shangazi alinitaka mimi nijisimulie mwenyewe, nilifanya hivyo. Nilimsimulia mganga A to Z, akashika vitu vyake na kupuliza puliza kibuyu, kisha akasema, "Ah, yeah, Baba na mtoto wote wako salama, lakini huwezi kuwaona tena. Yule mwanaume ni jini na alitaka mtoto kupitia binadamu. Ndipo akakuchagua wewe. Umeshamzalia mtoto wa kike, ndio lengo lake, hakuna lingine. Wewe mshukuru Mungu tu, yule mwanaume hayupo hapa duniani, alisharudi zake ujenini na mtoto wenu. Basi hayo ndiyo yaliyotokea kwa mganga, nikayaunga na matukio yote yaliyonitokea. Tuliondoka kwa mganga kurudi nyumbani kwa shangazi huku tukimwaga machozi. Siku 7 sikutoka nyumbani kwa shangazi nikiwa nashinda nalia tu. Hadi leo ninapoongea nikikumbuka lile tukio nalia. Naona nilifanyiwa ukatili mkubwa sana na hao wanaosadikiwa kuwa ni majini. Nimejifunza kwamba maisha sio ya jambo la kukurupuka. Ni swala la kujifunza na kuwa makini. Halafu hii tabia ya mwanaume anakufuata anataka kukuoa, unakubali bila kumchunguza ni tatizo kubwa sana. Fanyeni uchunguzi kwanza ndugu zangu. Mtu hawezi kumiliki gari la kifahari na jumba la kisasa kubwa, halafu eti anauza bidhaa sokoni. Kivipi? Haingii akilini. Na huo ndio mwisho wa mkasa wangu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.